Anataka imagine mtu kukulazimisha kukuwa baba na wewe hutaki kukuwa baba. Eh? Na hata hiyo mimba,
Lakini sasa si
Unanikasirisha.
hiyo mimba mimi nitajuaje amekaa huko for 3 months, 4 months? Nitajuaje ni kama KDF mwingine alimpea?
Okay, so hii ball yenye unasema mlikuwa nayo ilikuwa ya
Nilikuwa kwa nyumba live hiyo wakati. Sasa unasema nilipata huko na KDF.
Aya, mimi nikileta huu painting kukuja kutufanya massage.
Ah, wewe, please.
Unanikasirisha.
Niachane bana.
Ah, acha please.
Hey, unanikasirisha.
Ah, ah, wacha.
Wewe usijione wewe ni KDF unataka kunini? Unataka kushika reaction.
Kuja.
Na wewe unajua mambo na side G.
Mlikuwa karibu gani?
Side chick wanakufeedingi vizuri, wakutunza vizuri.
Lakini si
Huyu hakuanga na massage. Hakuanga na massage, muulize ndo huyu. Hii kitu imekuwa mimi na bro tu kumasajiana nini? Unasema threesome.
Hey. Are you gay?
Okay, so mlikuwa mna
Unaniambia tina brother yako mnamasajiana?
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are here na mlikuwa umeona chenye ilikuwa imehappen kwa nyumba ya Stacy. So alinitafuta akasema instead achukue sheria mkononi, akasema hapana, before proceed aone chenye anafaa kufanya, ili tu atafute the husband amwelezee haswa ni nini ilikuwa imehappen na mbona amefanya hivyo vitu zote zenye alimfanyia. So ni aje Stacy?
Poa sana.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Uko poa?
Eh, nimekuita hapa ndio Martin aniambie leo Kenya alifanya kama yeye anaona ni right na mbona alinifanyia hivyo, cause nimeona si right nikitake actions kwa mkono yangu. Yeah.
Yeah, ni aje? Oh, umemwita Martin. Ni aje?
Niko poa.
Eh.
Mi najulikana kama Mato. Yeah, ama Martin. Yeah. So yeye anasema oh, ati nilifanya right ama nilifanya wrong. But mi si kufanya kitu, sijafanya kitu wrong. Yeah. So bro, you can imagine mtu
Meaning unaona kenye ulifanya ni right.
mi nilifanya tu right na,
In your world, a threesome kwa nyumba yangu.
hatukufanya hata threesome yenyewe. Wewe unajua ulikuja uliingia tu hivi.
In my house.
Hata alikuwa anatumassage, alikuwa anatumassage tu.
What kind of massage was that? Ulikuwa hadi una sweat.
So bro, wacha tu ni wacha ni kwani kila mtu akisweat kwa hii dunia anakuanga amenini?
Hiyo ni massage gani? Na wote mko in towels.
Anakuanga anafanya.
Hiyo room hapana, that room was something else.
Kwanza unasema threesome, threesome ya nini? Hii kitu imekuwa mimi na bro tu kumasajiana nini? Unasema threesome.
Hey. Are you gay?
Okay, so mlikuwa mna
Unaniambia tina brother yako mnamasajiana?
Sisi tulikuwa tuna painting alikuwa amekuja tu hapo hivi tu, nilikuwa nika contract tu kidogo.
Ulimtoa wapi? Ulimtoa wapi? Na imekuwa ikiendelea for how long?
Ah, hii kitu hata ilikuwa tu ya haijakuwa ya how long, ndio ilikuwa siku ya kwanza.
Ah, imekuwa ikiendelea for how long? Na ulimleta kuanzia lini? Siku ya kwanza gani? Na huyo msichana alikuwa anasema ati alikuwa anaishi hapo.
Unaona kwanza bro nini?
Unamwambia nyumba ni yako, kila kitu ni yako hadi gari.
Mimi nilimleta tu kama ile yenye unaleta tu mtu akuja kukusaidia bro. Hata si
Unamleta ni kwako.
So huyo mtu mwenye alikuwa hapo ni massage alikuwa anakufanyia?
si alikuwa amekuja tu massage, kamwambia ah bro nimemaliza siku.
According to wewe ukiona, hiyo ilikuwa massage.
Sasa unajua siwezi judge juu wewe ndio wewe si pia wewe tulikuwa na wewe hapo uliona chenye.
Hiyo ilikuwa massage. Massage gani?
Bro, unajua acha ni
The brow ilikuwa kwa kitanda. Hiyo ni massage gani?
si massage, kwani ukienda kwa hizi manini, ukienda kwa hizi ma spa siku unafanyiwa kwa kitanda.
Hakuna ati ukienda ukienda ukienda.
Kwani massage?
Ungeenda kwa hiyo spa. Mbona ukuenda kwa spa?
Bro, let me tell you something.
Hakuna kenye unamwambia.
Just imagine
No, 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 no.
uko na sweet moyo wako.
Acha tu tumsikie.
Uko na sweet moyo wako, alafu ameenda mission mahali. Alafu anakuweka for 3 to 4 months, si ndio? Alafu wewe kwa pita pita yako unasema huku kwa mgongo ni kama sisikii vizuri, zinaweza leta ka painting vizuri. Hata Arrow Bwoy alisema ni nani aliumba side chick ana mastingo stingo.
Unamleta nyumba ni yako.
Hata
Ungeenda ukae huko kwa huo side chick mwenye unaimbia.
unaona, nikasema tu ah, wacha fanya aje, wacha tu nilete side chick. Mi nilifuata vile Arrow Bwoy alisema, nijaribu kwanza.
Hakuna humor hapo.
So nikasema ah, wacha tu nilete kwanza, akuja tuma kwa massage.
No, there is no humor there. Kwa nyumba yangu.
Sasa bro pia hata yeye akaniambia hivi the same same tena, hata yeye akwaje anaweza massage. Nikamwambia ah, since huyu ni bro yangu
So inakukalia tu kitu normal.
si ya massage. Mi kumassage tukamasajiwa tu.
Hakuna massage hapo. Kwa nyumba yangu.
Ah.
Ah, usinini,
Sasa
Kwa nyumba yangu.
usifikie hapo.
huko nipata kwa action. Na kwanza unanishikaje?
Ah, ah.
Kwa nyumba yangu.
Unanishikaje mbele ya kamera? Unanishikaje mbele ya kamera? Eh?
Eh?
Unanishikaje mbele ya kamera? Ona huyu.
Kwa nyumba yangu.
Msipigane please. Hebu
Ona huyu dem. Eh?
Kwanza udem alikuwa ananipea vizuri kukushinda. Let me tell you.
So ngoja.
Ungeenda uishi na yeye kwingine. Si kwa nyumba yangu.
Hebu muachilie kidogo, please.
Mnafanya upuzi.
Mwachilie. Mwachilie turudi tukae, please.
Unijui. Hebu niache kabla sija nini hasira zangu.
Pandisha hizo hasira, pandisha hizo hasira.
Unaona nini bro? Udem.
Hebu naomba.
Juu hadi mimi ndio nakasirika zaidi kukushinda.
Acha kunishika bana. Unajua hii chain niliachiwa na nyanya yangu wewe.
Sikuachilii.
Acha kushika hii nini yangu.
Acha Kama wanafufuka leo.
Tena kwa nini yangu? Tena kwa nini?
Wacha.
Achane tu na hii kitu. Atapata laana.
Hiyo laana ndio nataka.
Atapata laana tafadhali.
Hiyo laana ndio nataka.
Achane tu na hii nini.
Achilia hii.
Achane tu na hii nini.
Achilia tu. Hebu turudi tu tukae hapa, unajua tujakuja vita ama kitu ingine yoyote. So
Ananikasirisha kwa nyumba yangu.
But
Na unasikia venye anaongea na madharau.
Unajua nini? Kuna siku udem.
Okay, lakini bro
Ndio maana hadi uliniambia nitoe mimba.
Mambo na kutoa mimba.
Hautaki mtoto.
Imagine ajai niambia. Ajai niambia ati ako na ball, ako mara na nini, eh?
Sijai kuambia.
Ikafika mahali mimi nikamwambia hivi, I'm not like siko ready.
Unaniambia hutaki mtoto.
Unaona? Siko ready. Kumbe yeye akalea mimba yake pole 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 pole, chini ya maji, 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 chini ya maji. Anataka imagine mtu kukulazimisha kukua baba na wewe hutaki kukua baba. Eh?
Lakini sasa
Na hata hiyo mimba, hiyo mimba mimi nitajuaje amekaa huko for 3 months, 4 months?
Unanikasirisha.
Nitajuaje ni kama KDF mwingine alimpea?
Okay, so hii ball yenye unasema mlikuwa nayo ilikuwa ya
Nilikuwa kwa nyumba livyo wakati. Sasa hii unasema nilipata huko na KDF.
Haya, mimi nikileta huu painting kukuja kutufanya massage.
Unanikasirisha.
Wewe, please.
Niachane bana.
Acha, please.
Hey, unanikasirisha.
Wacha.
Usijione wewe ni KDF unataka kunini? Unataka kushika Unataka kujiweka sheria mkononi?
Kuja.
Unataka kujiweka sheria mkononi?
Eh.
Unajiweka sheria mkononi?
Mimi mwenyewe ni sheria.
Serikali iko na mkono mrefu. Wacha nikwambie, huu dem analalamika ati mimi nilifanya aje? Nilileta dem kukuja kutumasaji kwa nyumba. Mimi akiwa kwa kambi, mimi simfuatiliangi mambo yake, lakini yeye anatufuatilia kwa mambo yako.
Ngoja.
Wewe uko kwa kambi nikisema
Ungetoka kwa nyumba yangu uende kwa spa ama uende ukodishe nyumba.
Nikisema hiyo ball ilikuwa ya jeshi kwa mwenzako.
Kuja uniambie mbele yangu hivi.
Nitakuwa nadanganya.
Hebu
Kitu ya kwanza hata nilimwambia tuende kwa hosi tupime. Akakataa. Alafu anasema wewe uliniambia.
Uongo unaniletea hadi hapa.
Nitajuaje?
Acha niulize. Hii mimba yenye mlikuwa, hii mimba yenye ulitoa ilikuwa ya how many months?
Miezi 3.
3 months.
Yeah. Yeye mwenyewe ndio alisema hataki mtoto hiyo wakati.
Nilikwambia tuende OC tupime, ukakata ukanipeleka peleka tu hivi hivi.
Nilikataa wapi? Nikakwambia hadi naenda kuomba leave.
Unaona hata hii mambo ya ball, mimi najulia hapa. Najulia hapa.
Unajulia hapa?
Najulia hapa.
So ngoja, bro unasema hujui maneno ya ball.
Najulia hapa. Na mimi
Unajulia hapa.
Hebu, Please.
hata kama ni wewe. Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe. Uko kwa kambi kuna mandume wengi. Kwa hiyo kambi ninasikianga wanawake ni wachache. Mandume ndio wengi. Ndajuaje kama makomanda walimpea?
Wewe ni muongo.
Lakini
Walinipea wapi na nilikuwa kwa nyumba na wewe hiyo wakati?
Okay, time yenye alikuwa anaenda hiyo jeshi, si ulikuwa unajua mko na yeye?
Hata we mwenyewe kitu gani kwa hiyo nyumba ni yako?
Alafu bro, si unajua saa hizi mambo na saa hii. Huyu demu nilimleta tu kutu massage. Kwa hiyo hali ya massage ikabidi tulikuwa tu karibu.
Gani?
Akatokea, akutupata kwa action, akareact, nimefanya kwa reaction.
Gani?
Na wewe unajua mambo na side chick.
Mlikuwa karibu gani?
Side chick wanakufeedingi vizuri, wakutunza vizuri.
Lakini si
Huyu hakuanga na massage. Hakuanga na massage, muulize ndio huyu.
Okay, so ile kujifunika ilikuwa ina action.
Na unaenda wapi? Kuja tu.
Eh?
Ile venye mlikuwa mmejifunika
Alikuwa na ni massage.
Unanikasirisha.
Alikuwa amefika tu kwa hii uti ya mgongo. Akatokea.
Hivyo
Lakini si
Ndio nilikuwa nimeanza kusikia.
venye ulikuwa Massage gani?
Ndio nilikuwa nimeanza
Massage gani hata?
So hiyo bra yenye alikuwa anatoa, yeye alikuwa ametoa yake, hiyo ilikuwa pia part of massage.
Na
Yake alikuwa amenini? Alikuwa amenitoa, alikuwa ametoa.
Alikuwa ametoa bra yake, si tulipata hapo bra.
Yes, ilikuwa tu massage, alikuwa na nini nini?
Na hiyo bra.
Alikuwa na massage hapa na mastingo fulani fulani hapa.
In fact, we are going for a divorce. Yeah, kila kitu yangu irudi. Mi sitaki chochote inahusiana na wewe. Uende uoe huo side chick. Hata kama mtaamua muoe na brother yako, hiyo ni mpango yenu.
Sasa na wewe haina shida.
Mi sikutaki kwa maisha yangu.
Hii miaka yenye umekaa huko nje yote kwa kambi, si ndio? Mimi ndio nimekuwa nikilinda hii boma.
Ni sawa.
So mimi nilikuwanga mbochi wako. Haujai nilipa, haujai nifanya nini?
Kama unaona hivyo ulikuwa mbochi. Ulikuwa mbochi.
Lakini sasa bro nikuulize, hata kama nikuleta ka Ben 10, ulisema ni kanaitwa side chick, eh?
Ka painting ka side chick.
Sasa
Unanicheat na one like a stick kwa nyumba yangu.
Wewe ngoja.
One like a stick aje?
Ngoja. Acha tu bro, tujibu kidogo tu.
Yaani mtu wa kumasaji unamuita one like stick.
So
Nikimleta hapo utamwambia hivyo one like stick.
Nitamwambia, kwani yeye Ni nani? Mlete, mlete nimwambie.
Ngoja. Bro, unajua kuna ile ukiwa na mtu kwa nyumba, si ndio?
Ako na madharau.
Lakini unawezaje leta dem kwa nyumba na alafu mkuwe na brother yako?
Kwa kitanda yangu tena.
Yaani mnaamua tu muende threesome na brother yako.
Unaona hii kitu hata sijai nini, sikuwa nimejaribu kabisa. Ne? Sijui hata nini ilinifanya tu. Mimi nilisema tu wasi ufanya aje, si wacha tu nikuje na huu demu hapa kwa nyumba atu massage.
Si eti ujui, ni kenye iko ndani yako. Ni kenye iko ndani yako.
Mimi sinika akaanza kuni massage, akaanza kuni massage vizuri tu, nikaanza kusikia bunulu bunulu vizuri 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 vizuri.
Hakuna.
Kidogo kidogo akaingia, akaanza kusema mimi sijui kama mdemu
Wewe sikia tu vizuri kabisa. Si umesema anakufikisha, si amesema anamfikisha.
alipandwa na alinifikisha akatoa bra. Mimi sijui.
Lakini si ulisema huyo dem anakupea vizuri kukuliko huyu,
Eh.
Hiyo kwa massage yenye alikuwa anani massage, huyu hajai ni massage.
Hakuna, hakuna.
so ni massage unaongelea, si hiyo kukupea.
Hajawahi. Hajawahi ni massage.
Hata labda msichana mwenyewe ako na mtoto, huwezi jua. Labda ushapeleka mahari kwa kina msichana. Juu msichana anasema ati nyumba yangu ni nyumba yake.
Okay, sasa nikuulize bro, huyu msichana mwenye unasema si alikuwa amesema yeye mwenyewe eti mmekuwa mkimleta kwa hiyo nyumba akidhani ni yenu. So si mara moja.
Tumekuwa tukimleta.
Yeah.
Eh, umekuwa ukimleta. Anaishi hapo.
Si alikuwa amesema hivyo.
Anaishi hapo.
Tukimleta na nani? Na nani? Mimi ni mara yangu ya kwanza hii.
Hiyo ilikuwa mara yako ya kwanza.
Mara ya kwanza gani?
Yangu ya kwanza peke yake.
Lakini si alisema mmekuwa tu.
Na unajua tu hii mambo tu ukijaribu tu siku ya kwanza ndio unapatikananga.
Hakuna. Amesema anampeanga vizuri.
Unajua hii ni kitu.
Anakupeanga vizuri. Hiyo ni hali ya mazoea, si kitu ya leo.
We, ni
Na hata huyo msichana akajua wewe hata una kitu ya maana.
Haina shida. Mimi najua sina kitu ya maana.
Hauna chochote cha maana.
Haina shida. So saa hizi umeanza kunidharau. Umesahau penye tumetoana.
Nilikudharau kuanzia hiyo siku nikupate hivyo.
So mimi na wewe nani anafaa dharau mwingine?
Nilikudharau hiyo siku.
Ona huyu, ona huyu dem.
Mimi ndio nafaa kukudharau.
Wewe ndio nakudharau kwanza, ndio kwa maana nilimuendea. Watu nasema unanidharau. Ona huyu.
Mwende kabisa, uko na nini?
Lakini unajua okay, hizo vitu zote zenye ziko hapo hiyo nyumba kila kitu ni yako ama ni ya Stacy?
Uko na nini?
For now naweza sema ni yangu.
Ni yako.
For now ni yako.
Ilikuwa hata nimsamee, nimrudishie, lakini siwezi kunini. Wewe unaona ananidharau. Mtu hiyo.
Usinicheze kijana. Usinicheze.
Fanya aje? Fanya aje? Fanya vile utataka lakini
Nitakupeleka hata Sayuni ikiwezekana.
Okay. Ngoja, usifika hapo.
Mali yangu.
unataka kunipeleka Saruni? Unajua
Nitakupeleka Sayuni.
kuthreaten mtu ni vibaya.
Nitakupeleka
Unajua kuthreaten mtu ni vibaya. Unaniambia utanipeleka Sayuni.
na ujue mimi ni sheria.
Huyu anaongea nini huyu?
Hebu tutulie.
Ati atanipeleka Sayuni.
Eh,
Na hebu
Unataka
nitakupeleka.
turudi.
kuninyuria? Unataka kuninyuria?
Utanyuria.
Wacha nikurecord. Hebu ongea vile unaongea. Unataka kuninyuria?
Ah, we acha.
Nataka itumike kama sheria. Sheria inataka itumike kama sheria.
Hebu tulia.
Eh? Eh? Unataka kuninini?
Hebu tutulie please.
Unataka kuninini?
Hebu we, hebu acha, hebu tuache hii sarakasi please.
Ona huyo dem.
Okay, tuelewane.
Ananiambia anataka kuninyuria.
Tuelewane hivi.
Sheria ya Kenya unajua inasema mtu akikutishia inafaa umreport. Ananithreaten maisha yangu.
Enda uripoti. Enda uripoti.
Unachukua atijue ni jeshi unataka kuchukua sheria mkononi. Ona udem.
Eh, nachukua sheria.
Ona udem. Ona udem.
Hebu
Aje amevunja watu. Amevunja mababu. Amevunja mababu.
Eh.
Amevunja mababu. Ai. Amevunja mababu. Unajua niliachiwa na nyanyangu.
Turudi tukae. Hebu acha hizi vitu please.
Mpaka niambie mamangu.
Msilete kwa
Enda umwambie.
Tenda kuambia mamangu.
Hebu bro, kuja tumalize hii story please.
Nitaambia mamangu. Ona sasa maharibu mababu.
Hebu Stacy kaa please. Stacy kaa. Hey, hebu bro, kuja ukae tu. Nataka tu, unajua hapa tulikuja kutafuta solution, si vita. Naomba tu ukae. Hebu kaa please. Naomba tu ukae. Naomba tu ukae. Please, naomba ukae.
In fact hata sijui tumfukuze tu aende. I take action. Yeah.
We have to revisit this. Lazima niambie mamangu, lazima niambie mababu yangu.
Nenda umwambie mama's boy, enda umwambie, enda umwambie mamako.
Hakuna vile anadhania dhalilisha hivi. Eh? Eh?
So bro, umesema eti hiyo ndio as in venye tu mlikuwa na brother yako. Hiyo ilikuwa ni siku moja, si ndio?
Ilikuwa tu siku moja.
Mimi sitishiki, enda umwambie.
Unaona? Alafu sasa kitu yenye inanikasirisha tu bro, hata mimi nasikia tu kama sina nguvu kwa magoti, hata sina nini yoyote. Ananiambia ataninyuria, ananiambia atanipeleka Sayuni.
Eh, nitakumaliza hata pamoja na huyo msichana wako ikiwezekana.
Ananithreaten. Eh? Tukimwandikisha
Enda uandikishe.
kwa sheria.
In fact anza
Eh?
Hebu kaa.
kuandikisha kuanzia saa hii.
Tukimwandikisha kwa
Kaa tu. Hebu kila mtu atulie hapa. Unajua hapa tuko hapa ndio tu solve.
Ah.
Ndio maana ulinitafuta Stacy na sitaki maneno iende ikae kitu kubwa, si unaona?
Ananikasirisha.
Yeah.
So bro umesema mi nataka tufuate hizi vitu kwa utaratibu na isiwe ni kama kitu yenye tunafuata au sijui nini kuna kukasirikiana. Juu hata huyo bro wako pia yeye anafaa kukuja hapa ndio tujue haswa ni nini inaendelea, si ndio Stacy?
Mi hata sitaki hata kuwaongelesha hiyo familia, hata chochote kuhusiana na hiyo familia mi sitaki.
Yeye unajua?
Nataka mali yangu.
Yeye unajua alikuja tu Alikuja,
Divorce. Hiyo ndo kenye nataka kwa sahii.
unajua alikuja tu reaction tu hivi tu kusema ati huu dem. Angeuliza ni nini, huu ni nani hapa hivi. Yeye amekuja tu.
Hakuna, hata wewe mwenyewe ushasema kenye ilikuwa inaendelea hapo.
Angekuja tu.
Mm.
Eh? Sasa wewe kama unataka divorce, we ni sawa unasema unataka divorce, hiyo haina shida.
Watu si wajinga. Eh, nataka divorce.
Mm.
Lakini kuniambia utanipeleka Sayuni, hiyo ina
Mm.
Mali yangu rudishe.
make sense.
Mali yangu rudishe.
Okay,
Sasa kama ushanitishia hivyo, nitakupea mali?
La sivyo ndakupeleka Sayuni.
Sikupei.
Nataka mali yangu. Ni sawa.
Wewe fanya tu vile utataka.
Ni mali urudishe ama ni Sayuni uende.
Wewe fanya tu vile utataka.
Eh, na uende uambie mama yako. Si ushasema utaambia mama yako.
Nishaambia mama yangu. Na
Meaning yeye ndio labda hata anakusukuma kwa hizi vitu.
nitaambia tu brother.
Okay, mimi.
Nitaenda tu niambie tu brother yangu na mamangu, wewe umeniambia utanipeleka Sayuni, hata hiyo mali yenye ulikuwa umeandikisha.
Enda uambie. Hata huo brother yako mwambie pia enda mpeleka Sayuni.
Hiyo mali hata yenye ulikuwa umeandikisha kwa jina yangu, hata ni heri tu uende tu.
Stacy. Okay, naomba tu tutulie kila mtu. Unajua sasa hapa hatujakuja kupelekana Sayuni, Stacy. Stacy uliniambia unataka tu tuongee hii story, story ishe. Na nimetafuta
Amekwambia kuja uongee story isha na ananiambia hapa maneno ya nini? Hii sasa ni kuisha. Hii sasa ndiyo anaianzisha. Ha?
Tutafuata tu taratibu please. Naomba tu kila mtu apunguze hasira.
Na unyamaze, usiongee hapa. Usiongee chochote. Unaongea nini?
So nilikuwa na request tu juu umesema brother yako sijui ilikuwa siku moja tu. So unaona? Why don't we call your brother ndio tujue haswa yeye atasema nini? Unajua saa hii najua.
Kitu ya kwanza mimi nitaambia brother yangu, yeye amesema atatunyuria hii familia yetu. So there's no need to keep her in this family.
Eh.
Yeah, hata ni heri ule.
Sitaki hata kuwa memba wa familia yenyu.
Hata ni heri ule side chick.
Sitaki kukuwa memba wa familia yenyu.
Hata ni heri. Hata ni heri ule side.
Eh, enda na huo one like a stick wako, enda umuoe.
Hata ni heri ule side chick.
Muweke kwa nyumba yenye wewe mwenyewe unalipa.
Amekupita mara mingi.
Ujue gharama ya maisha.
So bro unachagua side chick.
Ni kama huyo demu anaonea wivu hiyo side chick. Unaona vile anamtusi tusi sijui one like stick.
Mbona nimuonee wivu? Mbona nimuonee wivu?
Unaona vile anamu nini?
Mtu anakula na wanaume wawili. Tena mandugu, mnakula kwa sahani moja.
Nikimleta hapa, akikuja hapa, akikuja hapa unaweza mu nini? Unaweza muambia hivyo vile unaongea.
Nitamwambia, nitamwambia, nitamwambia.
Sasa wewe una
Cause yeye ni useless kama wewe. Two useless people. You are, kwanza wewe ndio very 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 useless person.
Lakini bro hata wewe unajua nyumba si yako, mtu amekufanyia mazuri, mbona wewe uliamua kufanya hivyo?
Hai, nyumba si yangu aje. Once ameshaandikisha kwa nini yangu, kwa jina yangu, sasa mimi ni nyumba ni yangu.
Nyumba si yako.
Yes, yanionyeshe ni
Na ndio utajua vitu za ubadilika.
yanionyeshe ni nini inamaanisha ni yake.
Ati nini ne?
Vitu zitabadilika. At the end of the day,
Mimi niko na documents inamaanisha ni yangu. Wapi penye umeandika Stacy?
at the end of the day the things will change.
Mimi niko na penye maandiko Mato. Wapi penye maandika Stacy? Hata kila mtu hapo kwa hii kijiji yote ukiwauliza hapa ni kwa nani? Sema ni kwa Mato. Hawajui yeye.
Mato useless.
Okay, so huyu ndiye amekuwa akiwa fund ndio ukileta ako kapenten kako na ni kapenten ama ni ka side chick. Huyu mwenye umekuwa ukileta na unajua unatumia resources za huyu mwingine. Kwani wewe uko una feel?
Sasa resources gani? Mimi ndio mali iko kwa nini yangu. Hata hiyo duka.
Ni
Mali yako. Unajua kutafuta mali.
Hata hiyo duka. Hata hiyo duka yenye kwa hapo hivi ukiteremka ukiteremka hapo hivi ukipanda hiyo nini hapo hivi.
Unasema duka yangu ya nguo na viatu.
Hata ile hardware yenye unaona iko pale. Iko kwa jina yangu. Enda uulize hao watu.
Mimi mwenye nimesomesha hadi mandugu zako. You are very ungrateful.
Umewasomesha? Nani alikuambia uwasomeshe? Si mimi. Nani alikuambia uwasomeshe? Ama unawasomesha ndio baadaye ukuje useme niliwasomesha kwa nini?
Huyu mwanaume.
Oh, okay.
Unamsikia sasa?
Nyinyi ni wale watu wenye mnasaidianga watu alafu mnakuja mnasema kama angekuwa mimi ule angekuwa hivyo. Okay, unaona?
Unajua sasa bro nayo ungeconsider, unajua mtu akikufanyia mazuri usimlipe kwa mabaya.
Uko na dharau sana.
Wewe na mimi nani ako na madharau?
Wewe ndio uko na madharau. Kwa nyumba yangu kitu ya kwanza, unaleta mwanamke. Kitu ya pili nimekusomeshea ndugu zako. Unasikia venye ananiongelesha kwa sahi.
Wewe kitu ya kwanza
Na kenye ukae ukijua mpanda ngazi ushuka.
haina shida, lakini wewe kitu yenye nafaa unajua uko tayari uko na laana. Umenitoa ushanga ya mababu na mababu ndo
Kama ni uchawi za kwenu zimetokomea leo.
uchawi gani? Na hiyo kitu niliblessiwa, hiyo kitu waliniambia kijana yangu.
Chukua ivaa hii kitu. Alafu unaikata.
Okay, achana na hizi story ya mababu nini.
Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe hiyo mtu akate zawadi yako yenye uliachiwa na mababu.
Huyu hata nafaa kumvua hizi nguo zote aende kwake uchi.
Utaendelea kukaa naye? Eh?
Yeah, okay, sasa unajua hakuwa amekata hiyo time.
Zawadi gani?
Angekuwa ule painting angekuwa ashanitoa tu vizuri. Ana nini angekuwa ashaanza kuni. Huyu anakuja vurugu. Hata kama ni wewe unaweza compare main chick na side chick. Main chick unaweza kuwa naye kila kitu, ndio hiyo sikatai. Amenifungulia nini? Biashara sikatai, umesomesha hao mabrother, lakini kwa hizi sekta zingine
So yeye alikuwa anakaa kama sponsor.
siwezi sema hivyo, lakini ni somehow.
Mimi ni sponsor. Mimi ni sponsor.
Turudi. Hebu.
Mimi ni sponsor.
Zi. We, usikasirike sana.
Unajua bro nini?
Ah, kuja bro kae.
Wacha tu ajam jam tu hapo.
Ngoja tu kae.
Wacha tu ajam jam tu hapo.
Kuja tu kae.
By the end of the day atanihitaji.
Siwezi kuhitaji.
Unaelewa? Si mimi ndio niko na mali.
Ni nini cha maana uko nayo?
So umesema nitaku nini? Si nitaenda tu nitaongana. Nitaongana ongana hapa kuna kesi penye itaenda. Si mimi ndio.
Lakini bro unajua.
Hongana.
Okay.
Mimi ni sheria. Hiyo ndo kenye ndakuzidia kukwambia.
Yaani imagine mtu achukue loan alafu wewe.
So umesema wewe ni sheria. Unaona hiyo yenye unajiita wewe sheria? Umesema utanipeleka Sayuni. Haya.
Nitakupeleka.
Si unamsikia? Wewe ni witness wangu. Si umemsikia? Tumemsikia atanipeleka Sayuni. Haina shida.
Nitakupeleka.
Tutapatana kotini.
Lakini nayo bro, it hurts when somebody hata si ulikuwa umesema ni loan ulikuwa umechukua?
Hadi loan yenyewe naendelea kulipa sahi. Burden yote iko kwangu. Na unasikia ananiongelesha vile.
Unaona nini bro? Hata nilikuwa nimedhani, si alikuwa amesema ukuje tuongee. Hii kitu hata sioni tukiongea. Wacha tu azidi. Hii kitu tunataka tu kutatua tu na familia yangu tu vizuri.
Tuongee nini?
Tujue vile si anasema atanipeleka Sayuni. Tujue vile tutamunini.
But I
In fact amesema yeye hapa ni kwake. Hapa sio kwako.
Hapa ni kwangu.
Nionyeshe nini inamaanisha ni kwako.
Wewe mwenyewe kwanza ndio nakutoa mpaka nje ya gate sahi.
Si unamsikia? Si unamsikia vile anaongea atanipeleka Sayuni?
Nitakupeleka Sayuni. Utanyuria pia wewe.
Si wewe hata ni shahidi. Si unasikia vile anaongea?
In fact nyinyi wote, ndugu yako anafaa kukuja hapa. Aeleze ni nini kinaendelea. Siwezi msomesha na ikuwe ni pesa yangu imeenda hivyo.
So wewe ndio ulikuwa umemsomesha?
Ndio, mimi ndo nilisimamia kila kitu. Wewe ukiangalia hii akili inakaa kukaa class.
Unaona madhara? Aya ya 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 ya.
Wewe hata TVET huwezi pelekwa.
Unaona ameanza madharau. Ashaanza kutaja familia yangu kwa hii. Sasa brother yangu ameingilia nini na masomo yangu?
Ni lazima akuje hapa. Pesa yangu haiwezi enda hivyo.
So bro ni
Haiwezi enda hivyo. Siwezi kuwa ni kama nimemwaga mavumbi kwa bahari yaende na maji.
So unaona ulisaidia brother yangu sana. Akikuja hapo utamwambia hivyo.
Nilimsaidia. Angekuwa useless na hata bado ni useless. Hata nashindwa nilipeleka kondoo shule.
Ya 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 ya
so ni
Kwa hivyo ndugu yake anafaa kukua hapa.
ya ya ya.
Atueleze ni nini inaendelea.
Ushanitusi? Ushatusi familia yangu? Ushaenda kutusi kwa brother yangu ati ni kondoo? Hey. Bro, umetembea kwa hii dunia yote. Mtu akikutusi wewe ni kondoo, inamaanisha nini?
Hiyo sasa hapo mimi siwezi sema kitu. Siwezi.
Tukienda kwa koti utakuwa kama shahidi.
Tutaenda. Tutaenda koti yenyewe.
Unaona anaita brother yangu kwa hii sheria.
Na hata labda itafikia koti. Utakuwa umeenda 6 feet under.
Ah, isifike hapo.
Ya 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 ya.
In fact ndugu yake anafaa kukua hapa sahi. Sijui hata ni nini kinaendelea. Ne, ndugu yako anafaa kukua hapa sahi, atueleze.
Acha tutafute brother yako. Si.